Hello my good people, hello everyone. So far so good, I'm good and I hope you are also good guys. This good morning. And guys, we are here. Chambe revealed the secret, which is a very weird secret. Ni secret yenye unauliza na ndio Chambe unyamazie hii kitu for that long. Kwa nini ulinyamazia na kwa nini umeamua kulisema saa hii? Sababu Chambe anasema, and this thing to the previous video I said, wakati Chambe alitoka kwa mazishi akapigiwa na Freddy, alipeana excuses akasema ye ni mgonjwa. Na nikauliza, na sababu Chambe amesema ni mgonjwa, David, have you taken a step ya kwenda kujua ni nini shida ya Chambe? Watu wakasema au Chambe alikataa, yeye mwenyewe ndiye alikataa kwenda na yeye kwa mazishi. Na Chambe anasema that kama angeenda na Senior Dave kwa mazishi, Senior Dave angekufa. Kwani alikuwa ameambiwa akienda na Senior Dave atakufa ama ni uoga sababu ya hizi vitu zenye aliekwa na akapewa masharti that akisema atakufa? Hiyo ni ile kitu yenye mimi mwenyewe najiuliza. Na swali lingine ni Chambe, unaweza kuwa ni kutoa ulitoa babu yako kafara, na kwa nini ulimtoa kafara? Ulikuwa umeambiwa utafanya nini after kufanya hili? Sababu Chambe amesema kwa hii mazishi kuna kitu ilikuwa inaendelea na wakachukua babu yake akiwa ya wa kwanza kuthibitisha kuwa Chambe akitoa hii secret pia yeye atakufa. Swali lingine ni je, Chambe unaweza kuwa ulikuwa umetumwa umalize familia ya Senior Dave? Are those the secret? Sababu hii yenye umesema this is not the secret that we wanted. Wewe umetoa secret ya kuonyeshana that uliekwa mandawa, lakini hujatuambia ukiekwa hii mandawa ulikuwa umeambiwa nini na nini na nini. Ni nini ulikuwa umeambiwa ufanye ndio ikue secret? Sababu hii mandawa uliekwa ndio iweze kukusaidia kufanya ile kazi, na ile kazi yenye ulikuwa umewekwa mpaka ikaenda mpaka ikakuwa babu yako amekufa, inaonekana ni kitu kubwa, ni kitu kubwa ilikuwa imepangwa. Je, Chambe, unaweza kuwa ulikuwa umetumwa umalize Senior Dave na familia yake? Kitu ingine umesema ile mambo yenye ulifanyiwa ndio ilisababisha Frederick kupotea. Frederick kupotea. Je, kunaweza kuwa kuna masharti ingine ulikuwa umepewa ya Frederick ndio apotee? Those are the secrets that we wanted, but anjaweza kuzitoa sababu ya kulia na kuogopa kifo. Shetani hana chake. Sasa vyenye sijui ni Chambe after babu yako kukufa, na ndio hii kafara ikuwa imetolewa ya babu yako, kuna pesa ulipewa? Hawa ni maskini, hakuna pesa wanaweza wakakupea. Hata afadhali kwa Illuminati, mtu atakufa upewe pesa, upewe gari. Sasa babu yako ameenda nini? Ameenda tu hivyo bure, labda amefanyiwa sacrifice sababu ya cheo ya mtu mwingine, lakini sio wewe. Ana kama ulikuwa unajua hizi vitu zote mpaka ikasababisha watu wa familia kuanza kukufa, mbona haungetomboa hii siri kitambo? Mbona hii siri haungeiongea kitambo badala ya kuinyamazia wakati imekuja kuanza kumaliza watu umeona uiongee? Mbona ungeongea hii siri kutoka ile siku mganga alikuja hapo kwa hiyo ofisi na akaongea maneno yenye aliongea? Sababu huyo mganga alisema akasema Senior Dave atamaliziwa na rafiki wake wa karibu sana. So huyu rafiki wa karibu alikuwa ni Chambe ama ni nani? Alafu kitu ingine guys, tunaona ni Chambe anasema kule kwa polisi anaendelea kunyongwa na ananyongwa na Frank, na sababu alikuwa ameambiwa akitomboa hii siri atakufa.
Anaweza kuwa Frank amewekwa spirit amalize Champe. Those are the questions that tunafaa kukuwa tukijiuliza. But shetani ana kitu chake, shetani ni muongo, shetani anakuwekanga tu uoga, lakini hana kitu chake na hana nguvu zozote. Maombi ya Champe inafaa ikuwe a very tough prayers. Champe anafaa afanyiwe maombi kali sana. Sababu hizo vitu zote amenyamaza nazo, ati ndiye asikufe, alikuwa amenyamaza. Mbona apitie hii uchungu yote na aongei? Hata ni afadhali angeongea basi by that time. Kama ni kukufa Champe ukufe, lakini kama hujakufa saa hii, mbona ungekufa that time? Or what was God waiting? Ndio uteseke hivi, ndio ukuje utoboe hii siri saa hii. I think God wanted to teach you something. That yeye tu ndiye ako na nguvu. Mungu tu ndiye mwenye hii uhai yetu. Hakuna binadamu mwenye uhai. Na kama kungekuwa na binadamu mwenye hii uhai yetu, binadamu angetumaliza kitambo. Lakini sababu God holds our lives. God hold our lives. Hakuna kitu kinaweza kukufanyikia. Leave alone those people who are saying that ati kila mtu amebeba kifo. Yes, tumebeba kifo, lakini wakati wa Mungu kama haujafika, kama we ni mwa Mungu na umechaguliwa, hakuna kitu inaweza ikakutendekea, sababu Champe we ni mmoja wa wale wamechaguliwa. Champe umepitia kwa Illuminati, msichana akitaka kukuuza. Champe ukaingia ni kwa waganga, umeimbiwa na Ndolo. Champe umeimbiwa na Ngoko Wangore. Champe saa hii wewe ndio huyo umewekwa mandawa. Don't you see that all this? Hii ni moto unapitiziwa kwa moto, ndio baadaye ukuje ukue what God wanted you to be. Hatutakulaumu, lakini tuko na maswali. Mi kwanza niko na maswali yenye ningetaka nikutane na wewe one on one, nikuulize 1 2 3. Champe. Champe, wewe tu ndio umekuwa ukidanganyiliwa na msichana akupee 50,000 umsaidie na namba yangu kuwangure, and after that ukaanza kucommunicate na Ndolo. Champe, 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 acha tamaa ya pesa. Champe, acha tamaa ya pesa. Maisha yako ni muhimu kuliko pesa. Senior Dave anakusupport, mafans wanakusupport, unafanya kazi. Ni nini ingine unataka? Ni pesa gani hiyo yenye unataka kupata? Champe, be very much careful. Senior Dave, be very much careful. I think unaona rafiki wa karibu ndiye anatumu, hawezi kukumaliza. And not only amfai tu kuombea Champe, familia ya Senior Dave na Freddy mnafaa kuombewa pia, sababu Champe amesema kulisemekana Senior Dave akiona hizi mandawa Cynthia atakufa, Senior Dave atakufa na Anita, which I don't believe in. I've never believed in uganga. So kindly, nyinyi nyote mnafaa kuombewa. Hiyo pepo inafaa kukemewa. Na kuna pepo imepandwa kwa hiyo ofisi. Hiyo ofisi Senior Dave, kuna pepo imepandwa hapo. And Senior Dave, siwame kwa hiyo nyumba. Siwame kwa hiyo nyumba, na ile nyumba yenye utaenda kuingia kwanza itakazwe. That is what hiyo ndio naweza kuambia. This is not the only office yenye unaweza kaa ndio ukuwe umejulikana. Maisha yako ni muhimu sana. Content is not muhimu kama maisha yako, Senior Dave.
So be very much careful pia wewe, sababu I think unaona chenye kinaendelea. Tunawapenda sana. Chambe, ombewa ukuwe mzima, hautakufa. In Jesus name haukufi, hakuna mahali unaenda. Lakini na wewe after this, achana na uganga kabisa. Delete those numbers of those people. Ukiwaona ndio hao wanakuja, kibia kwa Pastor Joshua, mwambie ndio hao wananifuata. Ambie Senior Dave ndio hao wananifuata. Hapo kwa hiyo ofisi kuna uchawi mingi sana inatendeka. Je, unaweza kuwa wewe ndio umekuwa ukimeki wakuje hivyo? Sielewi mpaka saa hii. Thank you so much, guys. Let's continue praying for the Senior Dave's family and Chambe. Mungu awakumbuke, awalinde. Hautakufa, utaishi milele, sababu hata maandiko imesema. Jana ulisomewa maandiko na Frederick, mbona ukufe? Huwezi kufa, umeaibisha shetani. Wambie hizo 4 days ni mingi, wangekuwa wamekupea masaa ndio wajue kuna Mungu anayeishi. There is God who lives. Kuna Mungu anayeishi. So guys, continue subscribing to my YouTube channel as we wait for Chambe, tuone venye kutaendelea na tuna hope for the best. Thank you guys. Subscribe to my YouTube channel.